Hatimaye sasa ni katika episodi ya 14, mtazamaji. Aliyemteka mtoto bwana ni Yun Miao. Sasa baada ya wazazi kuelekezwa wapi mtoto wao alipo, basi wote ilibidi kukimbia haraka sana.
先把孩子放了。
Tafadhali, hebu mwache mtoto aondoke kwanza. Tunaweza kuzungumza haya mambo tu. Binti anacheka bwana. Anamwambia unadhani kila kitu kinaweza kuongeleka?
我想当安安的妈妈。
Na mimi pia nataka kuwa mama huyu mtoto. Sasa inakuwa kama Yun Miao amepanic. Anamwambia unadhani labda pengine hiki nilichosema kinawezekana? Hapo sasa anamuuliza Big Boss.
连紧住。
Kijana akawa anapata kigugumizi. Akamuuliza hebu niambie, vipi na mimi nastahili hao? Wakati huo alipoona kijana hajibu, akamwambia unadhani najali kilichotokea miaka 5 iliyopita? Leo unaniona mimi kama mtu mbaya, sio? Kwa nini? Kwa nini unikubali mimi? Kwa nini? Sasa anamfokea mtoto kweli kweli. Wakati huo mtazamaji, binti huyo ameshika kisu bwana. Anamwambia tafadhali usije ukafanya jambo baya, usije ukamdhuru mtoto. Akamwambia unadhani kwamba labda pengine najifanyisha? Mimi wala sijamteka mwanao. Hebu niangalie vizuri, ulikuwa unijui kaka eh? Niangalie machoni tena uniangalie kwa makini. Basi unaambiwa anajiamini kinoma. Akamwambia sikiliza, tangu nilipokuwa mdogo mimi nimekuwa ni mtu wa kukosa tu, fungu la kukosa tu, kila mtu amekuwa akinikaidi tu. Unadhani nimesahau? Nani ambaye amewahi kunijali mimi? Hata wewe pia unataka kunipuuza kwa sababu ya huyu dada yangu Yun Chin Chin.
抢走
Sasa nataka kuchukua kila kitu kutoka kwako Yun Chin Chin.
你也尝
Nataka na wewe upate kuzoea kile ambacho nimekipitia mimi, uone ladha yake na raha yake.
这有两份协议，
Akamwambia sasa tukubaliane jambo moja. Hapo mezani kuna mikataba miwili.
协议书
Mmoja ni wa kunipa haki zake zote za mitindo aliyoibuni na mkataba wa pili ni wa kutalakiana. Sasa ikiwa basi mtaisaini, anamwambia nitamwachilia mtoto huyu kuwa huru. Basi hapo ni kwamba Yun Chin Chin ametoa masharti yake. Wakati huo kumbuka, ameshika kisu na kisu hicho amekishika shingoni kwa mtoto. Sasa watafanyaje? Basi Yun Chin Chin bado yuko pale, akaona mnanitania, hamtaki kufanya chochote eh? Basi kijana akamwambia basi inatosha. Basi inatosha. Sijui kama hii kwa utaratibu kikawaida ni sahihi kumshikia mtoto kisu hata kama wanaigiza. Manake kisheria kabisa inaweza kuwa kosti hii. Mara nyingi hairuhusiwi sana. Ni vitu ambavyo havitakiwi tena kwa mtoto mdogo kama yule, haifai. Sasa tazama, kakishika kisu pembeni kabisa kwenye shingo pale. Ilibidi basi Yun Chin Chin pamoja na big boss wake wasaini ile mikataba bwana. Mmoja ni wa haki za ubunifu na mwingine ni kama talaka. Kwamba basi wakisaini namna ile ni kama wamekubali kuachana. Binti akapatiwa ile mikataba baada ya kufanya nguvu, nipatie mikataba, leta haraka. Basi akapatiwa. Acha tuone ni kitu gani ambacho ataamua baada ya hapo. Bado yuko na kisu mkononi. Akasema hiyo Chin Chin. Sasa binti yuko upande wa pili kanyamaza tu.
生效。
Akamwambia ulidhani utaweza kunizuia mimi? Sasa mapenzi kwako na huyu bwana ndio yamekwisha. Na maisha yako yote ndio nimeyaharibu. Kwa mimi ndo nitakayekuwa sasa nachukua ujiko wako mjini. Alafu akawa anasogea mbele. Bado amekishika kisu kile. Akaanza kumtazama big boss wake au mpenziwe basi. Manake mpenzi mwenyewe amemkataa. Akamwambia Ling. Ling sasa akawa anamtazama namna hii. Akamuuliza unanipenda Ling? Unampenda Yun Chin Chin ama unanipenda mimi? Hapo sasa unatakiwa uchague hapo. Akasema nakupenda wewe. Nakupenda wewe. Kuna sauti fulani vya uoga ikamtoka. Binti akaona we muongo. Mwambia unanidanganya mimi. Unanidanganya. Ndo zile, si unajua. We unipendi mimi. Au unipendi? Sasa wakati amefanya hivyo, kisu kile bwana, mara chwa. Mwanangu kisu kikampitia mtoto. Sasa sijui kilikuwa kimemkata wapi. Maana yake hapo kusema ukweli wamefanya vizuri hawakutuonyesha. Lakini kisu kinaonekana kimemjeruhi mtoto. Basi ilibidi wamuinue haraka, unaona na madamu kila mahala. Basi nafikiri kwenye mkono kama sikosei. Ilibidi wamchukue mtoto haraka sana na kukimbia naye hospitali kabla hajapoteza damu nyingi. Basi binti amebaki hapa peke yake, anajiuliza, anasema nitafanya nini sasa? Nimekwisha haribu. Basi mtoto aliingizwa katika chumba cha upasuaji. Wako pale nje wanasubiria basi mtoto atoke katika chumba cha upasuaji. Tuna maswali mengi ikiwa mtoto atapona au itakuwa namna gani. Unaweza kuona wazazi wake wana hofu kutokana na kwamba hawajui nini kitakachotokea. Na kusema ukweli hata mimi pia sijui nini kitakachotokea. Anasema lakini huyu mtoto atakuwa na bahati tu, atakuwa sawa tu. Anamtia moyo mamae. Kidogo nasi akaja. Daktari, daktari, daktari tuambie, Mtoto anaendeleaje?
需要输血型，
Amepoteza damu nyingi sana, anatakiwa kupatiwa damu.
血样可能。
Sasa mtu mwenye grupu la damu type P. Sasa hii type P mimi mwenyewe sijaisikia hii. Najuaga A B B A B group O. Mtazamaji wewe damu yako ni kundi gani? Hebu niambie kama unajua, hebu andika kwenye comment. Kila mtu aandike kundi lake la damu. Mimi ni O positive, O jumlisha. Basi kama ningekuwa na comment ningeandika pale kundi langu la damu ni O positive. Je, unajua kundi lako la damu? Kujua kundi lako la damu itakusaidia hata basi ikiwa pana mwanafamilia anayehitaji damu au ndugu jamaa, inakuwa rahisi basi ikiwa umejua anahitaji damu ya mtu wa namna gani, basi unakuwa unaelewa kwamba unaweza kuchangia damu.
我们能
Hatimaye mama yake alimtolea damu na daktari anakuja hapa anasema sasa mtoto anaendelea vizuri, kwa hiyo mambo yako vizuri kabisa. Anasema asante sana daktari. Daktari akawashukuru wote na akaondoka zake. Basi wamebaki wenyewe pale.
江陵
Basi kipenzi akamwambia Jinli, unajua kuna vitu vingi wewe bado hujaniambia.
里的解百万分之
Sikutegemea kama utaonesha ukaribu namna hii. Unataka kuniambia hiki kilichotokea leo ni bahati mbaya? Akiwa anamaanisha kwamba mimi damu yangu na mtoto vinaendana.
什么？
Akamwambia sijui kama unamaanisha nini.
我 们的儿子，
Lakini akaamua kuuvunja ukimya akasema huyu ni mtoto wetu tuliyemzaa.
都是因为5年前你
Unajua kutokana na wewe kwamba tuliachana miaka 5 iliyopita, basi ndio maana sikuweza kukwambia.
所知道
Akamwambia hivi uliwezaje kunitelekeza miaka 5 iliyopita? Ni nini ambacho mimi sikifahamu? Niambie kila kitu. Basi mwamba akamwambia unajua mimi pia kile ninachojua ni kwamba nilitakiwa kwenda nje ya nchi na nikaambiwa kwamba umenichiti, na baada ya hapo ikabidi nifanye nilichofanya. Lakini kingine basi binti naye akamjibu akamwambia na mimi pia ngoja nikwambie ninachojua.
说的是什么？我怀
Akamwambia wakati nilipokuwa mjamzito niliambiwa wewe unanichiti, na sio hivyo tu, ni kwamba pia umenitengenezea zengwe kuhusiana na mtoto wangu, nijue kwamba mtoto wangu nilimzaa alifariki.
欢的孩子，
Akasema unasemaje? Kwa nini unanikosea heshima? Sasa kama kawaida yake waga na panic. Hichi ni kitendo ambacho kikamfanya basi kijana kugundua haraka kwamba ameanza kufoka.
开了5 年，
Akamwambia naomba unisamee, nimegundua mimi kwamba kweli yaliyotokea miaka 5 iliyopita mimi na wewe wote tulidanganywa kuamini tulichoamini.
如果几张照片，几段
Akasema hata hivyo wewe uliamini haraka kuoneshwa tu vipicha picha kidogo pamoja na video, basi ukaamua kunitosa. Kijana akamtazama, ikabidi tu kushuka, akamwambia bana, naomba unisamehe, nilikosea.
错了。
Halafu akamkumbatia. Sasa binti naye sijui ameumia wapi kukumbatiwa vile namna ile. Nafikiri pale alipotobolewa sindano kutolewa damu. Basi ajifanya na deka. Bwana unaniumiza. Ai jamani we dada.
要不要？
Basi tazama, akamwambia kama unahitaji mimi, wewe hujui kwamba ukinikandamiza namna hiyo huku tumboni kwangu kuna kitu. Mwamba ndo akauliza lini tena hiyo? Kumwambia labda tumuulize yule dada wa kazi. Sasa akisema hivyo si jamaa shaelewa. Alikula dada wa kazi. Hapa kama ni mbongo angemletea zengwe. Kama ungekuwa hujui ni dada wa kazi na maana ungekuwa shalala naye. Sasa jambo lishapita hilo. Wamletea mtu zengwe. Hatimaye tunaona katoto kamepona, kamerudi nyumbani, kako active, kako vizuri.
跑慢点啊！
Mama tumefika nyumbani, kimbia taratibu. Sijui ile hapa pembeni, sijui swimming ile. Maana kama dimbwi kubwa, halina hata shape, sijui dude gani ile. Hatimaye ilipofika muda wa kulala, basi mtoto alipelekwa kitandani na basi wazazi wake wako pale. Jamani tutafute pesa, tutafute pesa jamani. Angalia hicho ni chumba cha mtoto. Utafikiria analala mtu hotelini, chumba cha nani, hoteli ya nyota 5. Bonge la chumba, kila mahali panang'aa. Huyu mtoto kusema ukweli amepitia mengi sana. Baba yake sasa anasema. Basi mama anatabasamu tu. Wanaamini kila kitu kiko sawa kabisa.
很奇怪，
Anasema unajua mara nyingi nimekuwa ni mdadisi sana. Kwa nini Yun Miao amefika mbali namna hiyo?
孩子 这种
Sikutegemea tabia yake inaweza kuwa hatarishi namna hii, hata kufikia kumteka mtoto.
不 像是他
Hili ni jambo si la kawaida. Basi kijana naye akawa yuko pale anasema unajua miaka 5 iliyopita kuna vingi ambavyo najiuliza.
告诉我，
Kwa nini basi Ziheng pia aliniambia kwamba mtoto wangu mimi alizaliwa amefariki? Ni nini ambacho kinaendelea wakati kama alikuwa anajua hajafariki? Kwa nini ameniambia hivyo? Sasa ndo tunaletwa upande wa pili mpaka basi katika ofisi ambayo Ziheng huwa anafanya kazi pamoja na Nia G au basi Miss Echo ama basi unaweza kumuita Yun Chin Chin. Tunampata kijana yuko pale. Oya Zozeng, oya Zozeng, hebu amka bwana, amka. Mwamba alipoona amki, akamwambia hebu subiri ngoja nikuoneshe. Kakunja kofi. Twa! Ai, ukipigwa kofi ukiwa umelala, aise lazima uamke. Si unaona? Anaamka, si unaona? Hiyo ndio ilikuwa mbinu nzuri, imekubali. Basi ilibidi mwamba kuamka kutoka usingizini, pana maswali ya kumuuliza. Akamuuliza vipi, unaendelea vizuri? Ah, Yun Chin Chin, kumbe ni wewe. Akampatia kuna flash alikuwa ameshika mkononi.
前被害的真相。
Hii flash ina beba ushahidi wa mambo yaliyotokea miaka 5 iliyopita. Vitu vyote ambavyo vilifutwa kama ushahidi vimo katika hiyo flash. Nimepata ushahidi, lakini kuna watu wanaonekana wametumwa kuja kunifanya niitoe hiyo flash.
什么样了吗？
Unamaanisha nini? Kwamba kuna watu wanataka kukuibia hii flash? Akasema nafikiri sasa anajuma. Nafikiri ni msaidizi wa director. Director sasa ni anaitwa Jili ambaye ndo mama yake na Jiangling. Jiangling ni big boss ambaye ndo amekuja na bibie Yun Chinchin hapo. Basi akasemekana kwamba basi mama yake au mama mkwe basi ndio amewatuma watu kwa ajili ya kwenda kuipokonya hiyo flash. Je, ndani yake kuna ushahidi gani? Basi tukutane katika episodi ya 15 mtazamaji, upate kujionea yaliyomo katika episodi hiyo ya 15 kwa mwendelezo. Hivi utaachiaje sinema tamu kama hii katikati kama hapa? Nataka nikwambie sinema hii tunakwenda nayo mpaka mwisho mtazamaji. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer, bado niko pamoja na wewe nikikusimulia kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Ni bado na bado kuna episode za kutosha za mbele, inabidi upate kuitazama sinema mpaka tamati. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tunaanza kuona kuna ukweli umeanza kufichuliwa, mambo ambayo tulikuwa hatujui ukweli wake, basi moja baada ya jingine limeanza kufichuliwa. Ni nini ambacho kitajiri katika episode inayofuata? Basi fuatana na mimi katika episode ya 15 ili upate kufahamu zaidi. Wakati huu tafadhali, hebu hakikisha umeshare video hii, hakikisha umenipa like yako pia, na ikiwezekana nitafurahi nikiona umeweka comment yako. Asante kwa time yako, tukutane katika episode ya 15.